Biblia inasema mambo yote, na kama Mungu alileta amri kwetu sisi wanadamu, haiko faida ya Mungu, ilikuwa faida kwetu sisi wanadamu ya kutusaidia na kutuokoa kwa maisha ambayo tunaishi katika dunia. Sababu wakati wazazi wetu walifanya dhambi, mambo mengi yalipitika, lakini Mungu alitusaidia. Wazazi wetu walijaribu kushona manguo, wakaenda kufanya majani ndio wanajivika. Majani si ya kunyauka, si watabakia uchi za majani na imenyauka. Mungu akawaonea huruma, akaenda kuchinja kondoo, akawavika ngozi. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa nini sasa kanisani, wakati tunakuja ndani ya kanisa tunaonekana wataratibu? Manake Yesu akirudi unasema hakuna wakubakia. Lakini kule nje, je, Yesu akirudia kule hauko ndani ya kanisa, kule kwenye unakuwa utanyakuliwa au na mimi nitanyakuliwa? Ni ulizo kwako na kwangu. Kila mtu asimame kwa zamu akijua ya kwamba mpango wa Mungu kwetu ulikuwa mpango mzuri sana wa kutuleta hapa kusudi tuone utukufu wake. Tulikuwa tunamwabudu Afrika, sasa hapa ni kumwabudu, tuseme makuu yake ya ajabu. Matunda tunakula, maziwa tunakunywa, nyama tunakula, samaki tunakula, kila ambacho tunahitaji tunakipata kwa urahisi. Lakini kule kwetu tulikuwa tunashinda njala, mafungo ya siku ngapi, yani haina maana, ilikuwa ya mingi. Lakini leo tunaanza kudharau Mungu ambaye alitupatia neema ya kuingia hapa. Wewe na mimi ukiangalia nyumba yenyewe uko hapo, unaweza jiuliza, ningekuwa Afrika nani mwenye angenijengea nyumba ya hivi bati? Nani? Eh? Unalala kugodoro. Kuko wenyewe wanajaliwa neema ya kulala kwa ile kitanda ya katri fa katri, eh? Ine mara ine. Ukitaka unalala hivi, ukitaka unalala hivi na unaenea kwa ile kitanda. Ngambo zote unalala. Afrika ungeipata wapi? Ungeipata wapi? Wewe na mimi tungeipata wapi? Ujiulize kwanza, mzazi wako mwenyewe anakuzala, uangalie hali yenyewe alikuwa nayo. Na mwenyewe angemwambiaka kama alishakufa, sawa baba yangu alishakufa na mama yangu. Mwenyewe angemwambiaka sasa huyu mtoto wenu ataendeka Ulaya, bange wapigaka mawe. Juu hawakuijua. Mimi nimejaliwa neema kufika hapa. Tunazaliwa watoto 8, niko mmoja, niko hapa. Mu watoto 8 Mungu anachagua mmoja, wewe utaenda. Inafaa turudishie Mungu utukufu kwa kila njia. Alituandalia tangu tumboni mwa wazazi wetu. Tulikuwa bado hatuyajulikana hata kwenye tutatokaka, lakini alitujua. Huyu ataendaka fasi fulani kwa ajili ya utukufu wangu, ili jina langu lipewe sifa na heshima. Unamheshimisha? Kinywa yako inashindaka iko inasema nini? Mawazo yako unawazaka nini kila siku? Pesa unazozipata zinafanya nini kwa kazi ya Mungu? Zinafanya nini kwa kazi ya Mungu? Na wakukulilia na wewe uko nalia. Mwenyewe kwa Afrika analia na wewe mwenyewe uko hapa uko na nani sasa wa kufariji mwingine? Nani wa kufariji mwingine? Simu yako inakuwa ya kuangalia jina tu banaanza. Kuko vingine Mungu yuko anafanya ni kipimo. Ni kipimo kwetu. Msidhania sema utaoneka Mungu anakuya anashuka hivi anakuya tuambia aseme yeye huyu Mungu mimi nakuya nasema. Hapana. Neno lake linatuambia tuwapende ndugu zetu na tupendane sisi kwa sisi. Asiyempenda ndugu yake ni muuaji. Na watu walio wako wanasema ya agano ya kale ilishapita na wakati. Lakini Yesu alisema nini? Ninakuja kutimiliza yote. Maana yake anakuja kuikaza kabisa. Usifikiri kama kuko jambo, hakuna neno la Mungu lenye litapita kaburi. Yote Mchungaji hakujua, lakini ilikuwa mpango wa Mungu ya kwamba siku moja Madamu Biringanine atasimama hapa aseme neno hili, na alijua watu wenyewe wataingia humu na kiti kenyewe akikuingia mtu mwenye angeikala kinasimama pale kinashuhudia. Wewe ungeikala hapo sikia hii neno, lakini uliacha kufika, na ile kiti itakuwa ushuhuda kwa siku ya mwisho. Mungu alishatuleta hapa tutimize mapenzi yake. Ya kale tuyasahau, sasa tuanze kumshukuru na tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Kama alisema tusifanane watu wa nchi ile, sasa watatufata kunini? Watatufata kunini? Inafaa kwanza watusogelee, baangalie mavalio yetu, watuulize juu ya nini nyinyi mnavalaka hivi, juu ya nini nyinyi hampendi kuvala hivi, na nyinyi mnasema sie ni watu wa Kristo, hatuwezi vala hivi. Pale mtaenda mnaongea na njoo pale utaenda unamwambia Injili, lakini wakati unaona anafanya hiki na wewe ndio kenye unafanya, utahubiri namna gani sasa? Utamwambia nini? Utamwambia nini? Mungu alikupatia kila kitu, akasema hii na njoo yako na njoo mpaka yako hii. Wewe unasema we Mungu, nani mwenye alikwambia unifanye hivi? Pale unaanza kuongeza sasa.